Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa amewataka waandishi wa habari kutumia vizuri uhuru wa habari kwa kuandika habari zitakazohamasisha maendeleo ili kuchochea amani na utulivu wa nchi yetu. Rai hiyo ameitoa wakati wa ufunguzi wa mdahalo kuhusu uhuru wa kujieleza na maadili ya waandishi wa habari kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Tanga pamoja na wadau.
Si nchi zote zinatamani kuona Tanzania tuko salama miaka yote. Sasa kuna wakati mwingine kuna mataifa mengine na vyombo vingine vya habari vinataka kutumia wigo huo wa uhuru kutengeneza uhalifu wa kwao. Ninaomba kuwakumbusheni, vichwa vyetu tuviweke vizuri kujua utofauti kati ya uhalifu na uhuru. Tukiweka hivyo, huu uhuru tunaosema tunao tutaendelea kuwa nao, lakini hata amani hii ambayo tunasema tunayo tutaendelea kuwa nayo.
Lulu George ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Tanga. Anasema kuwa makosa mengi ya kimaadili yapo kwenye vyombo vya habari vilivyopo mtandaoni.
Kama tunavyofahamu, kila palipo na maendeleo lazima kuwe na mabadiliko, na mabadiliko haya yanaweza kuwa hasi, yanaweza kuwa chanya. Tunashuhudia kwa sasa wimbi kubwa la uanzishaji wa vyombo vya habari vya mtandaoni ambavyo baadhi vinaongozwa na watu ambao hawana taaluma ya uandishi wa habari. Hatua hii imechangia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa mmomonyoko wa maadili ya uandishi wa habari na wakati mwingine kupotosha kabisa lengo kuu la kuwepo kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari ambalo ni kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha. Ni ukweli usiopingika kwamba mwenendo mbaya wa kimaadili katika vyombo vya habari vya magazeti, redio, television na mitandao ya kijamii hapa nchini umekithiri sana, na iwapo hakuna hatua zozote zinazoweza kuchukuliwa kuhusiana na mwenendo huu, tunaweza tukashindwa kuudhibiti kabisa.
Naye mkufunzi wa mdahalo huo ambaye ni mwanahabari mkongwe Absalom Kibanda amesema uwepo wa sheria za rafiki zitakazowajibika kwa mwandishi wa habari ndio itakuwa chachu ya uadilifu na uzalendo katika utoaji wa habari.
Nape amesema, lakini na bado kama mmesoma juzi Tanganyika Law Society wamepeleka mapendekezo, walipewa kazi ya kukusanya maoni ya wadau wa sekta zote including ya habari. Wametoa maoni yao maeneo ambayo sekta ya habari, sheria ya huduma za habari ya mwaka 76, ya mwaka 2016 ina kasoro, na serikali, rais alishatoa maelekezo kama ifanyiwe kazi, na Nape amesema ifanyie kazi, na nadhani wameshawasilisha kwa waziri Nape kwa ajili ya kufanyiwa kazi kupeleka bungeni, nadhani baada ya bunge la bajeti.
Ungezungumzia pia pressure ya advertisers au tunasema nani, wadhamini au sponsors. Waandishi au sponsors au advertisers wanaharibu sana, pia wanachangia sana katika kuharibu maadili.
Anatenda kinyume na alivyofundishwa kwa malengo fulani, tunasema for his or her interest. Hiyo ni kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa wenzetu waandishi, mjitahidi kuzingatia maadili ya kazi yenu kama mliofundishwa, lakini pia tujitahidi pia kuwa na plan B ya halali ya kujipatia kipato.
Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari UTPC kwa kushirikiana na shirika la IMS ndio wafadhili wa mdahalo huo wenye kauli mbiu ya habari kwa manufaa ya umma. Amina Omar, Daily News Digital.